Afisa habari wa klabu ya Azam FC HASHEEM IBWE under 17 leo bana wamefanikiwa kumpiga goli 1-0 KMC na wanazidi kujihakikishia kusalia katika nafasi ya tatu, lakini wakimshindilia KMC chini kabisa kule. Hashim, vipi?
Shwari.
Sasa unajua nimeona hii umevaa nikasema sitaacha hivi hivi. Wenzao wameshinda bana huko 1-0.
Watajua wenyewe, kila mtu na timu yake. Mimi nimeshinda.
Mnatakia kila la heri wa Tanzania.
Of course, na sisi ambao tumecheza nyumbani Tanzania, bendera imepepea, ahadi imetimia kwamba kutoka mechi ya Simba na KMC ambazo tulikuwa tunazitazama kama mechi ngumu zaidi kwenye kalenda ya hivi karibuni, tulipaswa kupata alama 6, tumepata alama 4, so tunaweza kujievaluate kama ni timu kubwa na ni timu bora. We are very happy, tumeshinda hii mechi hapa.
Tumeshinda hapa nyumbani.
Yeah.
Na wao wanasema wameshinda dhidi ya Vipers.
Na sisi tumeshinda dhidi ya KMC, tumeongeza alama 3 leo. Afile munu asigale munu.
Kwani ukimpa hongera AHMED ALLY kuna ubaya?
Yeye kwani yeye ni wa KMC au ni wa Azam FC?
Na mimi nitamfuata nitamwambia.
Kashinda na timu yake. Sitazungumza kuhusu yeye akifungwa. Akishinda timu ni ya kwake.
Akifungwa unazungumza. Akifungwa hivi wewe ulimpigia simu siku ile ulivyosema hivi anatafuta mtu mmoja aliyoko free walie.
Ndo ya kwetu wote. Sasa huo ni kama mtu ana matatizo.
Bana sio matatizo.
Yale matatizo yale.
Sawa, leo hapa mmezidi kumdidimiza KMC, ni kama vile mnamwambia asalie aliyoko na nyie mnataka kuendelea kukua pale ambapo mpo sasa hivi.
Tunaamini kwanza kwamba ilikuwa ni moja ya mechi ngumu sana kwenye kalenda yetu ya karibuni, kwa sababu kalenda yetu inayofuata ni tarehe 13 mwezi wa 3 dhidi ya Ihefu Marali, ligi kuu. Wakati huo tunaendelea kusubiria kuona kombe la shirikisho la Azam Sports litakuwaje, lakini pia tutakuwa tukicheza michezo ya kirafiki ya hapa na pale kujiweka sawa kwa ajili ya hizo mechi. Na kuna wakati inaumiza kuona timu haitacheza kwa muda mrefu, lakini pia kuna wakati inatoa ahueni kwa sababu tutapata muda wa wachezaji wetu kupumzika na kufanya recovery kwa wale ambao wana majeraha madogo madogo ambayo yanaweza kuwaruhusu kuendelea kucheza. Lakini kikubwa zaidi sisi ni alama 3 ambazo tumezikusanya leo mbele ya KMC. Tulikuwa tunaamini kwamba ni mechi ngumu, imekuwa ni mechi ngumu kweli. Tumepiga dua sana, umepigwa mpira mkubwa, ukipaliliwa na dua mpaka dakika 90 zinakamilika. So tunadhani tulistahili kushinda na tumefurahi kwa sababu tumeshinda.
KMC wamekuwa wasumbufu sana. Baadhi wananiambia ni kama dabi hivi ya Azam dhidi ya KMC.
Wanajaribu kutengeneza ufalme dhidi ya Azam Football Club kwa sababu unajua kwanza walishinda mechi ya kwanza. Yes, na kitu ambacho watu hawajui ni kwamba KMC sio timu ndogo wala sio timu mbovu. Wakipoteza mechi maana yake wamekutana na timu ambayo ni bora zaidi yao. Walitufunga sisi magoli 2-1 kwenye mchezo wa kwanza, na leo tumejilipa kwa kufunga goli 1-0. Maana yake msimu huu tumeruhusu watufunge magoli 2 na sisi tumewafunga magoli 2. Tofauti ni michezo na vile ambavyo hii michezo ilikuwa imeamua. Kwa hiyo wao wamechukua alama 3 kwetu na sisi tumechukua alama 3 kwao. Kuna namna ya kuzungumza tena mwakani kwenye msimu ujao wa ligi. Lakini kwa msimu huu wameprove kwamba ni timu nzuri, ni timu kubwa inayojaribu kutengeneza na yenyewe ufalme wake kwenye timu za Dar es Salaam. Of course inaweza ikawa dabi kwa sababu tunatoka sehemu moja. Hii ni tuite pande za dunia dabi. Maana wao wanatoka mjini maeneo ya Mwenge huko iliko manispaa, sisi tunatoka njia ya kusini Chamazi. Kwa hiyo kaskazini kusini, should I say, I don't know kama ni mashariki kusini, inaweza ikawa pande za dunia dabi kwa mtindo huo, lakini wamecheza vizuri, credits kwao, na sisi tumecheza vizuri, tumepata ushindi ambao tulistahili. Tuko wote tuna furaha.
Performance ya kikosi chenu, tumeona leo baadhi ya wachezaji wakianzia bench lakini wakaingia, lakini wale walioanza pia wameonyesha performance nzuri. Hii kama Azam FC mnajivunia?
Sitajivunia sana kwa sababu kwanza tunaamini tuna timu ambayo imekamilika kuliko timu yoyote ya ligi kuu msimu huu. Upana wa kikosi unajitanabaisha, nafasi na wachezaji zaidi ya wawili, na wote wanaweza kukupa kile kile ambacho anaweza kukupa mtu ambaye anaanza. Ni wachezaji ambao wanazidiana vitu vidogo vidogo, kila mtu kwa quality yake, na ndio maana uliona ulianza moto ukaendelea moto ukaja ukaishia moto katikati, na kila mtu alikuwa jukwaani alikuwa anafurahi. KMC wametuchallenge vizuri, wametupa challenge ambayo imefanya wachezaji wetu wa showcase vitu ambavyo wako navyo, na ndio maana imekuwa ni kitu kizuri kuona kwamba tunapata ushindi mbele yao, kwa sababu walituonyesha mechi nzuri. Sisi kama Azam Football Club tunajivunia wachezaji wetu, tunajivunia hasa damu changa ambazo tuko nazo kwenye timu yetu. Kuna baadhi ya wachezaji mliwaona kwenye mechi za mapema zile za timu ya vijana walicheza vizuri, na baadhi tumewachukua kwenye timu kubwa huku senior team wanacheza vizuri, wanawakilisha. Kwa hiyo upana wa kikosi chetu ni kitu ambacho tunajivunia, lakini ubora wa kikosi chetu chote kwa ukubwa wake ndio ambao tunajivunia zaidi.
Vijana wengi wamepata nafasi leo, tumeona Kachwele tena akianza dhidi ya KMC. Mchezo mgumu, ilikuwa ni jambo la kufikirisha sana. Pengine kuna kitu amekiongeza zaidi.
Imani inatoa dawa. Yaani pale utakapoamini wewe kwamba huu upele niliokuwa nao nikijipaka maji makali ya machungwa napona, imani yako ndo ambayo itakuponya. Sisi walimu wetu ni watu kwanza ambao ni adil sana, ni watu ambao wana imani na vijana kwa sababu ni watoto ambao wamelelewa hapa hapa, ni wachezaji ambao wametengenezwa hapa hapa, na tunao wachezaji ambao wametoka kwenye hii academy. Wengi wanacheza kwenye timu yetu kubwa na wanacheza timu zingine huko na wengine wanacheza nje wakiwa wamefanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni imani ambayo tumekuwa nayo miaka yote, ni kitu ambacho tumejiwekea kama timu na wataendelea kuonekana wachezaji wengi. Sasa hivi kuna Kachwele Isaac, kuna Cyprian Kachwele, alafu kuna David Chiwalanga, kuna Ismail Omar. Au ni wachezaji ambao wameshaonekana kwenye timu kubwa, lakini nikuhakikishie timu yetu ya under 20 na under 17 ina wachezaji wengi wazuri na wakali ambao watu watarajie kuwaona kwenye timu yetu hivi karibuni. Walau mmoja mmoja tu kwa kupachika waone wakicheza.
Kwa namna hiyo Mwamba bado akija atasugua.
Hiyo ni swala la kuendelea kusubiria tu.
Mwamba wa Lusaka akija anasubiria Azam.
Hapa.
Lazima wasome.
Yule inabidi aje kuangalia mpira hapa ukoje na vile ambavyo nadhani.
Chama akija hapa anaangalia mpira.
Hapa sasa kwa sababu tayari anakuta tayari watu timu iko hapa imeshajipanga iko vizuri. Timu kwa sababu unajua unaweza kuwa mchezaji mzuri huko, lakini timu unayoingia unaikuta ina mila yake na desturi yake, kwamba tayari shilingi 9 ina Ibwe, shilingi 10 ina Hashim, shilingi 11 ina Zaka, shilingi 7 ina Swai, sio? Kila mtu kwa nafasi yake hivyo. Kwa hiyo ukishawaangalia hapo, mwalimu ndo atatengeneza mzunguko wa kucheza. Kwa hiyo Chama akija Azam Complex Chamazi, anaanzia pale mkeka, anaangalia linavyosukumwa draft, alafu baadaye atapata nafasi ataingia. Easy like that.
Nikajua labda kuna mabadiliko, labda leo utatuambia tofauti.
Hapana. Taratibu ni ule ule. Ukienda sehemu ukakuta watu wanasali bila nguo, na utasali kwanza bila nguo, alafu ndo utauliza utaratibu ukoje.
Utaratibu ni ule ule. Kwa hayo tena.
Ndio hivyo hivyo.
Goli la Iddi Nado leo star team.
Goli la Iddi Nado linarudisha kumbukumbu misimu mitatu nyuma au minne, wakati natangaza mpira. Mechi ya Mbeya City na Yanga Sokoine pale, Yanga wameshafunga goli moja, wanaongoza, wanaamini mechi imeisha. Dakika ya 89 Iddi Nado, eneo lile lile, mtindo wa krosi ule ule, Nado anakutana na krosi, anaweka pa msiba. Ndio kitu ambacho kimetokea leo. Kwangu mimi Nado, kabla ya mechi nilimwambia Nado, nilifanya hivi, Nado
Sisi alitoa
Cleophas Mkandala. Yes. Nado mimi nilimwambia tu twende leo tukafanye kazi, kwa sababu ana muda mrefu hajaanza, na ukimpa morali kama hiyo mchezaji, kuna vitu vinamtengeneza kwamba okay, kumbe watu wamenimisi uwanjani, wanatamani kuniona, especially kwenye kikosi ambacho kinaanza. Na Nado ni mchezaji mzuri, ni quality ya juu, national team anachimba yule bila tatizo, anaanza first 11 Azam Football Club, kama si majeraha madogo madogo ambayo alimweka nje, ni mchezaji wetu ambaye ni chaguo la kwanza la mwalimu kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi namfurahia Nado na natamani kumuona akiendelea hivyo hivyo, kwa sababu ninawaza Dube Prime au Mbombo Prime pale katikati, alafu kulia Sopu Prime au Kipre Junior mpima umri Prime, alafu kushoto Nado Prime au Tepsie Evans Prime.
Afu mwezi Machi inavyokuja mnaimuona EF hapa.
Tumuombe Mungu. EF wenyewe wanatamani hiyo siku isifike ya mechi.
Wewe acha utani.
EF wanatamani Azam Football Club, EF Sports Club wanatamani isifike tarehe 13 mwezi wa 3.
Timu hapa mlipata goli moja la papatu papatu. Kuna mtu kafa pale.
Kawaida na sisi tunaenda kuwauliza waliofunga fungaje.
Sawa, EF mnakuja kuulizwa mlifungwa fungwaje au mliwafunga fungaje Young Africans. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.